Why is it that God does not allow?
Mmoja akasema
One person who was educated and learned person said it was in ancient days.
ilikuwa ni zamani, na sasa
All the current one, currently, we have that freedom.
tuna uhuru. Yesu alimaliza yote.
Jesus finished all.
Na mimi nilimuuliza swali,
And I also asked this person another question.
unasema Yesu amemaliza yote,
You said Jesus finished it all.
mbona unaumwa malaria?
Why do you get malaria? Why do you suffer from malaria?
Kwa nini uumwe?
Why then are you not?
Si Biblia inasema Yesu alipoangikwa pale msalabani amekwisha?
What? The Bible says Jesus finished all.
Si amekwisha?
All was finished.
Sasa kwa nini unaumwa na unahitaji kuombewa?
Why do you get sick? And why do you need prayers then?
Si umeokoka wewe?
You are saved. Why do you need prayers?
Kwa nini uumwe?
Why do you get sick?
Basi tukaishia hapo.
And the argument ended there.
Mimi nikagundua kitu kimoja.
I learned one thing. I realized one thing.
Wengi wanaoisoma Biblia kwa fahamu zao
Many people read the Bible in their own understanding.
hawawezi kuelewa mafumbo ya Mungu.
They cannot understand the parables of God.
Paulo alikuwa na akili sana.
Paul was very wise.
Alisema hivi,
And Paul said,
roho ya Mungu inajua siri, mafumbo ya moyo wa Mungu.
the Spirit of God knows the secret, the parables, the parable of God's heart.
Moyo wa mwanadamu
The heart of a man knows the secret of his own.
unajua siri za moyo wangu. Mtu mwingine hawezi kuja kujua siri.
Nobody will tell the secret of myself.
Sasa ili Mungu atushirikishe moyo wake unataka nini kwa wakati fulani,
So for God to involve us, so what his heart wants in a given time,
alitupa Roho wake Mtakatifu
he gave us his own Holy Spirit so that we may understand the secrets of his heart.
ili tujue siri za moyo wake. Sasa watu wengi hatutaki hivyo.
So many people don't want the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to God.
Mungu awabariki sana.
God bless you abundantly.
Lakini nikagundua kitu kingine.
But I also understood this.
Najaribu kuzungumzia sasa watu wa Mungu,
I'm trying to talk about the people of God.
na hasa waliopewa neema ya kusema na makutano.
And especially those who have been given a privilege of speaking to the congregation.
Wengi wanategemea akili zao,
Most of people rely on their understanding.
wanategemea elimu zao.
Most of people rely on their education.
Lakini ninaposoma Biblia, hakuna hata mmoja
But when I read the Bible, no one, no even one,
mtumishi wa zamani
no even the old servant
akaenda akasimama kwa watu bila agizo la Mungu.
who went to stand in front of the congregation, in front of people without the instruction of God.
Hakuna hata mmoja.
No one.
Ninaposoma Biblia
When I read the Bible,
na hasa nikifuatilia manabii,
and especially when I follow through all prophets,
walikuwa wanapeleka maneno ya Mungu,
they were taking the message of God.
hayakuwa maneno yao.
It is not their own words.
Sasa kwa sababu hatutaki kukaa na Mungu atupe ujumbe,
So because we don't want to sit with God and God to give us a message,
na ndio maana naweza nikasimama tu nikaleta chochote
and that's why I can stand and bring anything.
kwa sababu tu nimesoma.
Because I'm educated, learned.
Je, hamjui ya kwamba
So you don't know?
aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja na kahaba?
The one who was created with the prostitute is the same body with the prostitute.
Kwa sababu tu nimesoma hivyo.
Because I've read.
Mfano, Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na mimi nakuja nalileta kama lilivyo.
And I can bring the word as it is, as it's written.
Lakini je,
But now,
Yesu leo anataka niseme hilo.
Jesus now wants me to say this.
Biblia ni kubwa.
The Bible is so large. The Bible is large.
Inawezekana leo hataki usikie hiyo habari.
Maybe Jesus today don't want you to listen to that message.
Ni kwa sababu tunaenda kwa akili zetu.
It is because we are going in our own understanding.
Ni kwa sababu nimeisoma muda mrefu Biblia.
It is because I've been reading the Bible for a very long time.
Na kuhakikishia mtumishi wa Mungu yeyote unayenisikia,
And I assure you, any servant of God, any servant of God who is listening to me, if you take to the people your own understanding, your own knowledge,
ukiwapelekea watu elimu yako, hakika unaenda umesema wewe.
and that one you have said it by your own.
Na dalili ya kujua umesema wewe,
And the signs of seeing that it's your own words,
watu wanatoka kama walivyoingia.
people come, get out the way they came.
Neno kazi yake ni kumbadilisha mtu
The function of the word is to transform somebody and change and mold that person.
na kumtengeneza ili afae kwa matumizi ya Kristo.
So that this person is supposed to be as according to the use of God.
Yesu hataki hivyo.
Jesus doesn't want that.
Ukisoma Biblia wote walikuwa wanapokea neno kwanza
When you read the Bible, all of them, the prophet, we used to receive the word first before they go.
na ndo wanatoka.
And then they leave.
Yesu mwenyewe pamoja na kwamba alishuka kutoka juu,
Jesus himself, apart from he came from heaven, he did not just speak out of nowhere.
hakukurupuka tu. Alisubiri Apewe neno, apewe ujumbe.
He waited He waited to be given a word. He was to be given a message.
Na unaposoma tukimfuata Yesu, hakuwa tu kwa sababu kesho anahudumia watu, anakaa kurastarehe, hajishughulishi kukaa na baba yake.
And when you read, when you follow Jesus, he was not just because tomorrow he'll be serving, ministering somebody. He was just happy, relaxing. He was not concerned to stay with his father.
Ukifuatilia, alikuwa anapanda mlimani,
When you follow, he used to climb the mountain.
anakaa faragani ili kuwasiliana na baba yake,
He used to isolate himself so that he may communicate with his father.
kesho afanye nini.
Tomorrow, what should he do?
Si tumesema Yesu ni njia?
So we have said Jesus is the way.
Ni kweli tunafanya hivyo
And we say, is it true that we do that?
au tunainuka tu kwa sababu Biblia naijua?
Or we just rise up because we understand the Bible?
Yesu hataki hivyo.
Jesus doesn't want that.
Hataki kabisa.
He doesn't want that completely.
Hataki kabisa.
He doesn't want completely.
Narudia tena.
I repeat again.
Na hii ninazungumza na watumishi wa Mungu ambao mmeitwa, msiwapelekee watu akili zenu, kwa sababu ninyi hauna mtu hata mmoja,
And this one, I'm speaking to the servants of God. Those who've been called. Don't take to people your own knowledge, your own understanding. Because you have not even a single person.
wote ni Wakristo, pamoja na wewe ukiwemo.
All of them belongs to Christ, including you personally.
Wewe ni mjumbe tu, ni chombo tu ambacho umewekwa pale utumiwe kwa matumizi.
You are just a messenger. You are just a vessel that has been put there to be used for use.
Kwa hiyo mruhusu
The allowed user.
akutumie kama apendavyo, sio kama upendavyo wewe.
To the allowed user. The way he wants. Not the way you want.
Na hapa nazungumza na watu walioitwa.
And here I'm talking about the people who have been called.
Siku moja nikamwona mtu mmoja aliyekuwa na kipawa fulani.
One day, I saw one person, a person who was very charismatic.
Baada ya pale nikashuhudia anavyomwacha Yesu.
And after there, I realized how this person departing from Jesus.
Yesu akaniambia, je, chombo kinaweza kutumika bila mwenye chombo?
And Jesus told me, can a vessel be used without the owner?
Akaniambia hivi, wito au kipawa
Jesus told me, a call or a gift is a vessel inside a person.
ni chombo ndani ya mtu, kinaweza kikakaa ndani yako hakina kitu.
It can stay inside you without nothing.
Na ndo chanzo cha manabii wa uongo.
And that's the beginning of the false prophets.
Kwa sababu kama alikuwa anatabiri leo,
Because if this he was prophesying today and things were happening, and tomorrow he departed from the principle, the laws of God, he stopped from depending from the one who gave him.
mambo yanatokea, kesho ameacha sheria za Mungu, ameacha kumtegemea aliyempa neno, anabaki kopo lisilo na kitu,
They remain empty, with nothing.
anaanza kuhangaika namna gani afanye chombo chake kiendelee kutumika.
They start now struggling, going astray, going astray. Which way to do for his vessel to keep on working?
Haleluya.
Hallelujah.
Nikagundua kitu kimoja, sio wote ambao ni manabii wa uongo leo
I realized one thing. Not all the false prophets today were really false prophets.
walikuwa ni manabii wa uongo, walikuwa na vipawa vya Mungu ndani yao.
They had the gifts of God prior.
Kimegeuzwa tu
That gift have been changed, shortchanged.
hicho kipawa kikatumika upande wa pili.
That gift have been changed to be used on the other side of the road.
Ni chombo kiko wazi.
It's an open, empty vessel.
Kwa hiyo sasa kinachofanyika, si kiko wazi, shetani analeta roho ya utambuzi.
So what happens? It's empty. Satan comes, a spirit of familiar spirit.
Nilikuwa naona matatizo ya watu,
I've been seeing some problems, some issues that belong to people.
kwa sababu nimemwacha Mungu sioni tena, kwa sababu mimi ni chombo.
Because now I departed from God, I no longer see. Because I'm a vessel, what Satan do
Shetani anachofanya analeta roho ya kuona,
is to bring the seer, the spirit of seer.
naona vile vile.
You see the same, say, familiar spirit.
Ni vizuri tuwe makini,
We must be very keen.
ni vizuri tuwe makini.
We must be very keen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Nitaenda kwenye ushuhuda.
I'll proceed to the testimony.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tusisinzie,
Should not sleep.
tusilale.
Let's not sleep.
Silale. Lakini najua tunalala ni kwa sababu gani,
But we know why we are sleeping.
wala sio shetani.
It's not devil.
Tumetoka kula.
We are just from eating.
Ni kwa sababu tumetoka kula.
It's because we are just from lunch.
Chakula kinafanya kazi kwenye mwili.
So food is working in our body.
Mwili unachoka.
And the body gets tired.
Unachoka. Na hasa kama umekaa hivyo.
And especially when you are seated.
Hebu simama, simama.
May you stand up on your feet. Stand up on your feet.
Simama.
Stand up on your feet.
Jinyoshe.
Just stretch.
Jinyoshe hivi.
Just stretch this way.
Kama unaweza fanya hivi.
If you can do this the other way. Yeah.
Ule uchovu wa kula uishe.
Yeah, that weakness of that That food now to get out of you. Yes.
Tayari?
Are we done?
Niwape dakika ngapi msimame?
How many minutes can you stand?
Hallelujah.
Amen.
Basi tunaweza kukaa.
We may be seated.
Ila tusilale.
But let's not sleep.
Ukiona unataka kulala simama. Mimi shangaa.
If you see one sleep, you are free to stand up and listen when you're standing up.
Yaani tu ukiona umeshikwa na usingizi simama.
If you just feel like you're sleepy, just stand up.
Sitakushangaa kwa sababu si una kiu ya kusikia.
I'll not be amazed because you are eager to listen.
Ukilala kuna kitu kitakupita.
If you sleep, there's something, many things will pass, you'll miss a lot.
Inawezekana lipo neno moja tu kwa ajili yako leo.
There might be only a single word for you today.
Lakini ukilala naweza likapita.
But if you sleep, you'll miss it.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mimi nakushauri ukiona kwamba unataka kulala
So I advise you, if you feel like you're sleepy, you can stand.
simama tu. Haina shida kabisa.
It has no problem completely.
Na uwe huru.
And feel free.
Hiyo ni moja, unautisha mwili.
And that's how you respond.
Najua huu mwili una vitu vingi sana vya kutukosesha.
This body has a lot of things that makes us uncomfortable.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tutakwenda kwenye shuhuda unaosema malango saba ya kuzimu.
We'll get in direct to the testimony that said the seven gates of hell.
Ujumbe unaosema malango saba ya kuzimu.
The message that says the seven gates of hell.
Nakumbuka siku hiyo tulikuwa katika maombi.
I remember that day we were in prayers.
Na mara nyingi sana Yesu alikuwa akinichukua tukiwa tunaomba.
And most of the time, Christ could pick me when we were praying.
Ilikuwa hivi.
It was this way.
Mara
Most times,
niliona malaika wawili wakisogea mbele yangu.
all of a sudden, I saw two angels coming close to me.
Walikuwa na blanketi mkononi mwao.
They were having some blankets in their hands.
Walikuwa wameshika hivi.
They were holding the blanket.
Walivyofika mbele yangu, walinifunika.
When they came closer to me, they covered me.
Na baada ya kunifunika,
And after covering me,
nilimwona Kristo amesimama karibu yangu.
I saw Christ standing in front of me.
Akaniambia, nimekuja kukuchukua.
And he told me, I have come to pick you.
Naye alinishika mkono.
And Jesus healed my hand.
Nilitoka katika mwili wangu.
I got out of my natural body.
Kabla hajanishika alinigusa utosini.
Before he healed my hand, he touched me in my forehead.
Ndipo alinishika mkono.
And then after touching me, that's now he healed my hand.
Tukaondoka.
We left.
Akaniambia, leo nataka kukufundisha siri.
He told me, today I want to teach you the secret.
Dunia unayoishi
The world you're living in
na ulimwengu wa roho unavyotenda kazi.
and the spiritual world, how it works.
Na mara nyingi sana umekuwa ukifikiri kwamba
And most times, you've been thinking that
makusanyiko mengi wanaliitia jina langu.
most gatherings calls upon my name.
Lakini kiukweli sio hivyo.
But the truth is not that, that is not the truth.
Wengi wameniasi,
Most of them has rebelled against me.
wanamtumikia shetani na kazi zake.
They are serving Satan and his work.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mara
All of a sudden,
tulikuwa tukitembea katika barabara inayoelekea chini sana.
while we were walking in the road that was heading far down, deeper down,
Niliona mteremko ulikuwa ni mkali sana.
I saw deep steep which was going down.
Lakini cha ajabu sikuwa na kanyaga chini.
But what amazed me that I was not stepping down. I was not walking on the ground.
Miguu yangu ilikuwa juu.
My legs were like hanging around, hanging.
Na Yesu Kristo peke yake ndiye alikuwa akitembea.
It's all on Jesus Christ that was walking on the ground.
Kulikuwa na nguvu inayonitembeza.
There was some power that was moving me.
Niliona utukufu mkubwa Yesu alikuwa nao.
I saw a great glory
Ulinifunika pia na mimi.
that covered me too.
Tulivyokuwa tukitembea, niliona mbele kulikuwa na jumba kubwa.
When we were walking, I saw in front of me there was a big mansion.
Lakini nilijikuta kwamba tumeingia eneo moja kati ya hilo jumba.
I found myself we've entered in a certain place in that mansion.
Hicho chumba
That cube
kimetengenezwa kama eneo la mapokezi.
has been made as a reception place.
Nilielewa hivyo mimi.
That's how I understood. That place looked like a reception.
Na niliona pale
And that what I saw there,
katika hicho chumba kulikuwa na mtu.
in that cube, there was a person there.
Alionekana ni mtu, ni mwanadamu kama mwanadamu kabisa.
The person looked like a normal human being.
Alikuwa amekalia kiti kimoja
The person was seated on a certain seat.
chenye mguu mmoja wa namna hii,
The seat had only one arm.
na alionekana
And this person looked like
ni mtu asiyekuwa na mizaha kabisa.
a person who was not a joker.
Alionekana ni mtu anayejua siri ya duniani,
He seems to be a person who understood the secrets of the earth.
ila sikuona kama alikuwa anatuona sisi
But I did not realize whether this person was looking at us or watching us.
nilivyokuwa namuona mimi.
As I saw this person, he was not aware of us.
Yesu alianza kunifundisha juu ya huyo mtu.
Jesus started teaching me about this person.
Akaniambia huyu ni mwanadamu na hajafa,
And he told me this is a normal human being. He's not dead.
isipokuwa amejitoa sadaka kwa shetani
Only that this person has been given himself as a sacrifice to devil,
ili aweze kumtumikia.
so that he may serve the devil.
Alitumika duniani,
This person was used on earth. He served death on earth.
lakini aliweka agano
But there was an agreement. There was an agreement that in a given time of a period of time, he will disappear and he will go to serve in hell.
kwamba muda fulani atatoweka na ataenda kutumika hapo kuzimu. Alikuwa ni mwanadamu tu.
That was a normal human being.
Akaniambia huyo mtu kwao amepotea.
Jesus told me, this person in his place, he disappeared.
Akaniambia hivi, sio kila mtu anayepotea
He told me this. Not everybody who disappears has been disappeared in a normal circumstances.
amepotea kwa mazingira ya kawaida. Kuna wengine wamehamishwa
There are other people have been moved,
au walitaka kuhama.
or they wanted to move.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa hiyo yule mtu haonekani kwa macho ya damu na nyama,
So this person, you cannot see him in ordinary life, in ordinary eyes.
tayari amefichwa.
He's been hidden.
Na ndipo Yesu Kristo akanifundisha,
And that's when Jesus taught me.
akaniambia hivi, sio kila kichaa ni kichaa hali ya kawaida.
He told me, not every mad person is really a normal madness.
Wengine walikosea masharti.
Some of them went against the agreement.
Ukikosea masharti unaweza ukawa kichaa au kafa au ukapotea.
When you go against the agreement, you can get mad or die or disappear.
Akanipa mfano.
He gave me one example.
Kuna watu wengine wanaamkaga hayupo tu.
There are some people who wake up and they are no longer there.
Mmelala wote, unakuja kuamka kesho mwenzako amekufa.
You sleep, you are two. You wake up tomorrow, your friend is dead.
Alitoka katika roho
He went in spirit and went to hell.
akaenda kule kuzimu. Akikosea masharti anabaki huko.
If you go against the agreement, you remain there.
Ikumbukwe huyo hajafa.
Remember, that person is not dead.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Akaniambia hapa ndipo eneo ambao watu wanataka chochote kutoka huko duniani, wanakuja kuweka agano hapa.
He told me, this is a place where people want everything. Everything from the earth. They come here to seal an agreement.
Na kama ni sadaka,
So if it's a sacrifice,
kazi yako ni kusema natoa hiki.
your work is to say, this is what I'm going to offer.
Wapo watu wanaoshughulika
There are people who are concerned,
kwenda kuchukua hicho ulichokitaji.
or who are responsible to go and pick what you have mentioned.
Akaniambia hili lango hawaingii
He told me, this gate, they don't enter.
eti utatoa sadaka ya pesa.
You don't go and give a sacrifice of money.
Hapana, ni lazima utoe damu, na damu ninayokuhusu.
No man sacrifice there. You must give blood. And the blood that relates to you.
Kuna watu wengine wametoa wazazi wao,
There are some people who have given their parents.
wengine wametoa watoto wao, wengine wametoa wake zao, na wengine wametoa waume zao, lakini kwa sababu wanataka kitu fulani.
Others have sacrificed their children. Others have sacrificed their wives. And others their husbands. But because they want some things or a certain thing,
Pale ndipo eneo la kutolea,
that's where sacrifice is made.
yani mapokezi.
That's the reception.
Nilimuona yule mtu alikuwa na faili kubwa sana,
I saw this person with a big file,
na kalamu yake ilikuwa inatoa damu.
and his pen was writing in blood.
Unaweza ukaniuliza hiyo damu ilikuwa inatoka wapi? Mimi sijui.
You may ask me, where was that blood coming from?
Kalamu ilikuwa inatoa damu.
How can a pen write in blood?
Ukisema natoa kitu fulani au natoa mtoto, ile kalamu ndo inayoandika
If you say that I sacrifice this, if it's a kid, that pen that writes, it writes on that blood you have given.
kwa ile damu uliyoitoa, na wala sio damu ya mnyama,
It's not the blood of animal.
ni damu ya mwanadamu.
It's the blood of a human being.
Yesu Kristo akanieleza.
Jesus Christ explained to me that after there,
Baada ya pale Tulielekea lango lingine la pili.
After there, we headed to another second gate.
Ni ndani kwa ndani.
It was inner. It was inner by inner.
Ni kama unaingilia hapa, alafu hapa tena kuna chumba na kuna mlango.
It is like you enter through here. Here there is a cube here and there's another gate.
Lakini kwenye lile lango la kwanza
But on the first gate,
nilishangaa kitu kimoja.
I was scared about one thing.
Hakukuwa na hali ya hewa kama hii ninayoiona.
There was no normal atmosphere. There was no normal atmosphere.
Kwa macho nilikuwa naona mle ndani kuna vuguvugu.
According to my eyes, there was kind of moisture inside there.
Rangi ya uvuguvugu.
There was like moisture.
Na ni nzito hewa yake hata kuvuta.
And it was very heavy. The air there was very heavy.
Tukaelekea lango la pili.
We headed to the second gate.
Kwenye lile lango niliona viumbe.
In the second gate, I saw creatures.
Walikuwa wanne.
There were four creatures there.
Upande huu walisimama wawili.
The right side, there were two.
Na upande huu wawili.
And the left side, there were two.
Na hicho chumba.